Jeshi la Polisi mkoani Pwani, kikosi cha usalama barabarani wakishirikiana na Mamlaka ya Usafiri wa Nchi Kavu na Majini SUMATRA, Septemba 12 wameendesha zoezi la ukaguzi wa magari na malori ya mizigo kwenye mizani ya zamani ya Mailimoja Kibaha mkoani humo, lengo likiwa ni kutekeleza mkakati wake wa kupambana na ajali. Akizungumza na waandishi wa habari wakati wa zoezi hilo, mkuu wa kikosi cha usalama barabarani mkoani Pwani, mrakibu mwandamizi wa polisi Salum Morimori, amesema ili kuhakikisha abiria na watumiaji wengine wa barabara wanabaki salama, jeshi hilo kupitia kikosi cha usalama barabarani watakuwa wakifanya mara kwa mara ukaguzi kwenye maeneo mbalimbali.
Kumekuwa na zoezi la operation tukishirikiana na wenzetu wa SUMATRA. Huu ni mkakati wa kupambana na ajali kwenye eneo la mkoa wetu wa Pwani. Tumekuwa na mikakati kama hii siku za nyuma. Kwa hiyo ni mwendelezo wa mikakati ambayo tumejipangia kuhakikisha kwamba abiria na watumiaji wengine wa barabara wanabaki salama. Katika zoezi la leo tumekuwa na mkakati wa kupambana hasa na malori ambayo kwa hivi karibuni yamekuwa pia ni vyanzo vya ajali barabarani. Kumekuwa na vyanzo vya ajali hasa nyakati za usiku, baadhi kupoteza maisha, wengine majeruhi, kwa sababu wamekuwa pia wakitumia vyombo hivyo, wengine wakiwa wametumia vilevi, lakini pia magari mengine pia hayako katika hali nzuri.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kamati ya usalama barabarani mkoani Pwani, Josephine Protese, ametoa wito kwa madereva wa mabasi ya abiria na malori kutovunja sheria za usalama barabarani pindi wawapo barabarani ili kuepusha ajali zisizokuwa za lazima.
Zoezi hili litakuwa ni la kudumu na tutaendelea katika maeneo mengi ya mkoa wa Pwani. Chalinze, tutakwenda mpaka eneo la Mdaula, eneo la Msata hadi Bagamoyo. Kutokana na hali hiyo, tunawasihi waendesha maroli, mabasi au watumiaji barabara wawe makini wanapokuwa barabarani na wazingatie sheria za usalama barabarani. Hii ni kuokoa maisha na mali, kwani watu wengi wanapoteza maisha na wengine wamekuwa walemavu wa kudumu kwa sababu za uzembe. Madereva wengine huwa hawatembei na leseni, wengine hawana leseni, wengine bima zimekwisha. Sasa tatizo linapotokea, anayeathirika ni familia inayoachwa.